Sheria na kanuni za ununuzi.
Kwingineko, Rais William Ruto amewasili Addis Ababa, Ethiopia kwa mkutano wa 38 wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kwa uchaguzi wa atakayemrithi mwenyekiti wa sasa wa AUC Musa Faki anayekamilisha hatamu yake. Raila Odinga wa Kenya ni miongoni mwa wawaniaji watatu wa wadhifa huo. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki yuko Addis Ababa, Ethiopia, na sasa anajiunga nasi moja kwa moja ili kutufahamisha yanayojiri kule. Je, Daniel, hali iko vipi? Umetangamana na baba, anasemaje?
Naam, asante sana Rais wetu hapo Zubeida, na umesema kweli kabisa, tuko katika eneo ambapo ni ukumbi unaofanyika mikutano ya ujumbe wa vikao vya bara la Afrika ama Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, na hapa ndipo ambapo shughuli nzima ya kumchagua mwenyekiti atakayechukua hatamu za uongozi kutoka kwake Musa Faki utakuwa ukifanyika siku ya Jumamosi, na kama unavyopata kuiona kwenye picha yako ni ukumbi ambao umekuwa ukiendelea. Umepata kuona wajumbe wengi sana siku ya leo wakiendeleza mikutano hapa, wakiwemo mawaziri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Ukumbi huo siku ya Jumamosi basi utakuwa ni ukumbi wa maana sana, na siku ya leo tumepata kuona mawaziri mbalimbali wa masuala ya kigeni akiwemo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi akiweza kuungana na mawaziri wengine katika shughuli ya kuhakikisha kwamba wamechagua viongozi ama wamechagua makamishna kwenye tume ya Umoja wa Mataifa barani Afrika, wakiwemo basi ni wale ambao watakuwa hapo kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa na hatamu ama watakuwa wakichukulia hatamu kwa makamishna ambao walikuwa hapo awali kwa miaka 4 ijayo. Wakaweza kuchagua makamishna wanne na vile vile kumaanisha kwamba wao wengine wawili watachaguliwa baadaye baadaye, kwa sababu sheria inasema kwamba waweze kuwa makamishna sita pamoja na mwenyekiti na vile vile naibu wake. Hii ina maana kwamba tume hiyo ina watu ama ina wajumbe 8 ambao wanachaguliwa na kuendeleza shughuli hiyo kwa miaka 4 kuanzia sasa mpaka mwaka wa 2028. Kando na hayo, vile vile tuliweza kuzungumza na waziri mwandamizi kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 15 ambapo ni Jumamosi, uchaguzi wa mwenyekiti atakayechukua hatamu za uongozi kutoka kwake Musa Faki ambaye ndiye mwenyekiti kwa sasa, na akaelezea imani yake kwamba kinara wa chama cha ama aliyekuwa kinara wa chama cha ODM na ambaye ndiye mwaniaji ama mgombezi wa Kenya Raila Odinga atakuwa basi wameweza kupiga mikakati inayofaa kuhakikisha kuwa anaweza kupata ushindi kwenye masuala hayo ya uchaguzi siku ya Jumamosi. Kando na hayo vile vile leo jioni Rais William Ruto ameweza kuwasili hapa Addis Ababa. Baada ya kuwasili hapa alienda moja kwa moja hadi eneo moja kufanya mikutano na marais mbalimbali. Ina maana kwamba amekuja siku mbili kabla ya uchaguzi huo kufanyika. Ina maana kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mkutano huu, basi atakuwa akiweza kuweka mikakati hapa na pale, kuzungumza na marais tofauti tofauti, kuona ni vipi ambavyo watakuwa basi wakisukuma ajenda hiyo ya kumchagua Raila Odinga. Bila shaka tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba mtazamaji anapokea yote hayo kutoka hapa Addis Ababa. Hapo kesho kutakuwa tu bado ni mikutano ya wale ambao ni mawaziri wa masuala ya kigeni kutoka barani Afrika wakiendelea na mikutano hiyo kabla ya mikutano ya marais siku ya Jumamosi, na vile vile makamishna na watakaochaguliwa Jumamosi kuapishwa rasmi siku ya Jumapili. Lakini kutoka kwangu hapa Addis Ababa narejesha kwake Rais Zubeida, rais wa wahariri nchini.